Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hichi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia siku za Jumatano, Jumamosi na vile vile siku ya Jumapili. Na leo hii tulianza kutoka kwa ndugu yetu Athmani kutoka kule Singida nchini Tanzania. Naye alikuwa na masuala kadhaa. Ya kwanza alikuwa anauliza kwamba ni kitu gani ambacho akiwafanyia wazazi wawili inakuwa ni neema kubwa kwa wazazi hao. Tunajibu kwa kusema kwamba kitu kikubwa ambacho unachotakikana kukifanya kwa wazazi ni kuwafanyia wema, kuwafanyia hisani. Na hisani ni pana sana, ni pana sana hisani, na ni kuwafanyia kila lile ambalo linalowafurahisha na kulipenda, muda wa kuwa haliendi kinyume na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kufanya mambo ambayo yatawaridhisha wazazi, maadamu mambo hayo hayaendi kinyume na matakwa ya sharia, basi kufanya hivyo ndiyo kuwafanyia jambo ambalo kwamba ni nzuri sana kwa wazazi hao. Na wafanyie haya wakiwa wako hai na wafanyie hata wakiwa wamekufa. Baada ya hapo ni kufanya jitihada za kuwaombea sana dua, kuombea sana dua wazazi wawili, kuombea sana dua wazazi wawili. Na jambo lingine ambalo ni endelevu na lina manufaa makubwa kwao ni kuwatolea sadaka, sadakatun jaria, sadaka endelevu ambayo itaendelea kuwafaidisha hadi baada ya kufa kwako. Ukifanya hivi mambo hayo, insha Allah kwa jumla utakuwa umefanya jambo kubwa sana na neema kubwa sana ambayo utakuwa umewatendea wazazi hao wawili. Swalaka anauliza swali lake la pili kwamba ni ipi hukumu ya tariku sala? Hukumu ya tariku sala. Na tunaposema tariku sala tunakusudia kwamba mtu ambaye ameacha sala. Ni ipi hukumu ya mtu aliyeacha sala? Tunaposema kwamba hukumu ya mtu aliyeacha sala, maana yake tunakusudia kwamba ni yule mtu ambaye ameacha kusali. Sasa huyu mtu ambaye kwamba ameacha kusali, aliacha kusali, ana hukumu kuu moja. Ana hukumu kuu moja. Katika sheria ya Kiislamu, mtu aliyeacha kusali atakapotakikana asali akawa amegoma kusali, basi hukumu inayofuatia mtu huyu ni kuuawa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu, mtu anapoacha kusali hukumu yake ni baada ya kunasihiwa na akagoma kusali, basi mtu huyo anakuwa ni mwenye kuuawa, anauliwa kisheria ya Kiislamu. Kwa hiyo katika dola ya Kiislamu mtu akagoma kusali baada ya kunasihiwa na kupewa maelekezo yote hayo, akawa na wanaohusika, akawa vyote hivyo amekataa kusali, basi hukumu yake inakuwa ni kuuawa. Hizi ndio hukumu ya mtu ambaye ni tariku sala. Na anapouawa anakuwa na hali mbili, anakuwa na hali mbili. Hali ya kwanza, anauawa akiwa ni murtad, iwapo kwamba aliacha kusali na akawa anaitakidi kwamba yeye kuona kwamba hiyo sala si chochote si lolote, kwa maana ya kwamba kusali sala hakuzingatia kwamba ni nguzo au ni jambo ambalo ni nguzo, ni jambo ambalo linamwajibikia kisheria. Akiwa na taratibu na akiwa na itikadi ya namna kama hiyo, basi huyu anauawa hali ya kuwa akiwa ni murtad. Anauawa akili ya kuwa ni murtadi. Kwa maana hiyo mtu huyu huwa haoshwi, havalishi sanda, haswaliwi na hazikwi katika makaburi ya Waislamu, kwa maana ya kwamba mtu huyo amekufa katika hali ya ukafiri, amekufa katika hali ya ukafiri. Na yuko mwingine ambaye yule ambaye aliacha kusali kwa uvivu na uzembe, huyu wako wanawazuoni wanaona kwamba hukumu yake ni kama yule ambaye aliacha kwa kupinga kabisa, naye hukumu yake ni hiyo hiyo. Na wengi wanazuoni wameona huyu anaoacha kwa uvivu, basi atahukumiwa kuuawa, Atahukumiwa kuuawa. Lakini pamoja na kuuawa kwake ni adhabu tu ambayo kwamba ni kama hadi nyingine. Lakini baada ya kusha kuuawa, maadamu alikuwa hapingi sala, lakini aliacha tu, aligoma kusali kwa uvivu wake, na hata baada ya kunasihiwa na kuonywa bado akaendelea kutokusali, basi atauawa. Lakini anapouawa anakuwa ni adhabu aliyopewa. Kwa hali hiyo, adhabu hii itamfanya abaki kwamba ni Muislamu. Kwa hali hiyo atasaliwa, ataoshwa, atavalishwa sanda, atasaliwa na atazikwa katika makaburi ya Uislamu. Kwa hiyo kwa ujumla hizi ndio hukumu anazozipata mtu ambaye ameacha kusali. Swali lake la pili anauliza kwamba ni yupi mja mwema na nitamjuaje? Mja mwema, kwa ufupi tunasema kwamba mja mwema ni yule ambaye aliyeshikamana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akajiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiyo mja ambaye kwamba ni mwema. Mtu ambaye ameshikamana na maamrisho, kila kwenye maamrisho ya Allah anatekeleza na kila kwenye makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayawacha. Mtu wa namna hii tunasema kwamba huyu ni mtu mwema. Ni mtu mwema kwa namna ambavyo sisi tunavyomuona. Tukimuona mtu maamrisho ya Allah anayatekeleza, makatazo ya Allah anajiweka mbali nayo, sisi tunamhesabu kwamba huyo ni mja mwema. Tunamhesabu kwamba huyo ni mja mwema. Inabaki sasa yaliyo katika nafsi yake. Haya yaliyo katika nafsi yake ambayo ndio chimbuko la wema wenyewe, inabaki hii ni siri iliyopo kati ya mja na Mola wake. Ni siri ambayo ipo kati ya mja na Mola wake, na sisi kwa hakika tunachoangalia ni madhahiri, ni dhahiri yake, lakini ndani yake hii inaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana huwa tunasema kwamba tunahesabu, tunamtazama kwamba mtu huyu mwenye sifa hii, mwenye tabia hii, mtu huyu tunavyomuona sisi tunamtarajia kwamba ni mtu mwema, lakini hatukati juu ya wema wake kwa sababu hatujui ndani ya nafsi yake yupo katika hali za namna gani. Kwa hiyo huyu ndiye mtu ambaye tunasema kwamba ni mtu mwema, na hizo ndio namna ya kumtambua mtu mwema insha Allahu taala. Tunakwenda kwa Sheikh Suleimu kutoka Kagera. Anauliza kwamba ufungishaji wa ndoa, katika ufungishaji wa ndoa kuna kitu kinaitwa hutuba ya ndoa. Sasa je, iwapo kwamba hutuba ya ndoa haitosomwa, je, ndoa itakayofungwa itasihi? Tunajibu kwa kusema kwamba naam, Sheikh Sulaim, hutuba ya ndoa si sharti ya ndoa wala si nguzo ya ndoa. Si sharti ya ndoa wala si nguzo ya ndoa, bali ni kitu ambacho kwamba kinapendezesha kwamba wakati wa ndoa basi kutanguliwe na hiyo hutuba, kutanguliwe na hutuba ya ndoa. Kwa hiyo iwapo kwamba itakuwa hutuba ya ndoa haikusomwa, basi bado ndoa itakuwa ni sahihi iwapo kwamba itatimiza masharti yake. Ikitimiza masharti yake, basi ndoa hiyo itakuwa ni sahihi, japo kwamba hakukuwa na hutuba ya ndoa. Na masharti labda tutaje kwa haraka haraka. Masharti ya ndoa, sharti la kwanza ni kupatikana mwanamume ambaye ni muoaji na mwanamke ambaye ni muolewaji, na hawa wawe wameridhia hii ndoa, wameridhia hiyo ndoa. Hili ni la kwanza. Lakini sharti lingine apatikane walii wa mwanamke, walii wa mwanamke ambaye anasimamia ndoa, walii kisheria. Lakini sharti lingine wapatikane mashahidi wasiopungua wawili watakaoshuhudia ndoa hiyo. Hili ni jambo ambalo kwamba nalo ni sharti la kusihi kwa ndoa. Lakini jambo lingine ni kupatikana ijabu na kabuli, kauli kutoka kwa walii kumwozesha huyu anayemsimamia kwa muoaji. Kwa hiyo anamwambia kwamba nimekuozesha fulana binti fulana, fulani binti fulani. Na huyu anaposema kwamba nimemuoa fulana binti fulana, basi hii ndiyo ijabu na kabuli. Zikipatikana hizi, kiujumla ndoa yetu inakuwa imekamilika, ndoa imekamilika. Anauliza swali lingine kwamba mashahidi wawili, je, ndoa ikifungwa bila mashahidi ndoa hiyo itakuwa ni sahihi? Tunajibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba ndoa itafungwa bila mashahidi, ndoa hiyo haitokuwa sahihi.
Kwa sababu ni sharti miongoni mwa sharti au ni nguzo miongoni mwa nguzo za ndoa, ni lazima wapatikane mashahidi wawili. Isipokuwa hapa cha kutanabahi, tunaposema kwamba mashahidi wawili si tu wale ambao wanaainishwa. Kwa mfano, kuna vyeti sasa hivi vinasajiliwa, vinaandikwa, tukasema kwamba kwa hiyo shahidi wa mwanaume ni nani, anajitokeza ni fulani. Shahidi wa mwanamume ni mwanamke ni nani, anajitokeza mtu fulani. Sio hawa tu mashahidi ambao kwamba wanakusudiwa. Mashahidi wanaokusudiwa ni wale ambao wanashuhudia ndoa ile, kufungwa kwa ndoa ile. Wawepo watu ambao ni waadilifu wanashuhudia ufungwaji wa ndoa ile, sawa kwamba wamesajiliwa katika vyeti au hawakusajiliwa, lakini wawepo watu wawili zaidi, watu wasiopungua wawili katika watu ambao kwamba ni watu waadilifu washuhudie ufungaji wa ndoa hiyo. Hawa ndio mashahidi tunaowazungumza. Hao ndio mashahidi tunaowazungumza. Anauliza swali lake la tatu kwamba je, Bi Khadija aliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosoma akiwa na umri wa miaka 40 na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Je, kabla ya hapo Bi Khadija aliolewa na mume mwingine? Tunajua kusema naam, Bi Khadija kabla ya kuolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na mume mwingine, bali wanasira wanaelezea baadhi kwamba aliolewa na waume wawili kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ima Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mume wake wa pili au alikuwa ni mume wake wa tatu baada ya mume wa kwanza wawili hawakutangulia. Ama watoto aliwazaa Bibi Khadija pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni watoto sita. Watoto sita aliwazaa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwa ni watoto wanne wa kike na watoto wawili wa kiume. Watoto wanne wa kike takriban wote walifikia utu uzima, na watoto wa kiume wawili hawa walifariki wakiwa katika umri mdogo. Hawa ndio walikuwa watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyowazaa na Bibi Khadija, na hawa ndio walikuwa watoto pekee wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata mtoto mwingine kwa mama Maria Al-Qibtiya ambaye alizaa mtoto aliyeitwa Ibrahimu, naye vile vile akafariki. Watoto wa kiume huyu alifariki akiwa na umri mdogo kabisa, naye akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo hawa ndio watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa aliwazaa na Bi Khadija sita, na huyu mmoja aliyemzaa na mama Maria Al-Qibtiya. Ndugu yetu Amani kutoka Dodoma anasema kwamba mtu ambaye hajui dua ya udhu wala dua ya sala, je, akisali sala yake itakuwa ni sahihi? Tunajibu kwa kusema kwamba kwanza, ndugu yetu Amani, udhu hauna dua maalum. Udhu hauna dua maalum. Udhu hauna dua maalum. Ama dua maalum inapokuja kama vile baada ya udhu. Kwa hiyo katika udhu kinachokusudiwa ni nia ambayo inatakikana kwamba ipatikane katika moyo kwamba mimi sasa hivi nachukua udhu, sasa hivi nachukua au sasa hivi najitaharisha kwa faradhi ya udhu. Ndani ya moyo wako liwepo hilo. Kwa hiyo utaosha kuanzia viganja, utasukutua, utapandisha maji puani, utaosha uso wako, utaosha mikono yako mpaka kwenye juu ya fundo mbili hizi, utapakaza kichwa na baadaye pamoja na masikio, baadaye utaosha miguu yako miwili. Huo udhu utakuwa umekamilika. Udhu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo baada ya hapo dua ni jambo ambalo linapendezesha tu baada ya udhu. Ama sala, ndani ya sala ndani yake kuna usomaji wa Qur'ani ambao yule asiyejua basi atasoma Suratul Fatiha, na iwapo kwamba ataweza kusoma sura nyingine atasoma sura nyingine yote. Na baada ya hapo zilizopo ni baadhi ya adhkari kama vile subhana rabbiyal azim katika rukuu, au subhana rabbiyal a'la katika sijida, au samia Allahu liman hamida wakati anapotoka katika rukuu kwenda katika itidali. Na vile vile kuna tahiyatu au tashahudi ya mwanzo pamoja na ya pili, pamoja na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo inasuniwa vile vile kuleta dua mwisho wa sala. Kwa hiyo hii ndio jumla wa sala. Sasa mtu ambaye atakuwa pengine hizi nguzo zilizomo ndani ya sala, iwapo kwamba atakuwa hazijui kwa muda fulani, basi anatakiwa kwamba azilete hata zile baadhi yake anazozielewa.
Kwa muda huo ambapo huku akiwa anajifunza, na kikawaida huwa hazichukui muda mrefu kuweza kuzielewa. Lakini asikae tu mtu baada ya kuwa ni Muislamu basi haraka anatakikana ajifundishe yale yanayomwajibikia kuweza kuyajua, ikiwemo swala zima la kuitekeleza ibada ya sala. Ummu Islam anaulizia kutoka Zanzibar, anaulizia kupangusa kichwa kwa mwanamke, je, ni sawa sawa na kupangusa kwa mwanamume au kuna kupunguzwa kwa mwanamke katika kupaka kichwa? Tunajibu kwa kusema kwamba na upakaji wa kichwa kwa mwanamke na mwanamume ni jambo ambalo ni sawa sawa, ni jambo ambalo ni sawa sawa. Ukamilifu wake ni kupaka kichwa chote, na tunasema kupaka sio kuosha katika udhu. Kupaka kwa maana ya kwamba ni mikono hii iwe imeroa maji. Baada ya kuroa maji unapitisha juu ya nywele zako, unapitisha juu ya nywele zako. Kama ukipitisha kwenda hivi alafu karudisha, hiyo ni ukamilifu wa kupaka. Na baadhi wanazuoni wanatosheka kwa kupaka sehemu tu ya kichwa, lakini lo bora na ukamilifu zaidi ni mtu hata mwanamke apake kichwa kamili, baada pamoja na kupaka masikio yake. Hili ndilo ambalo linalotakikana kwa mwanamume na linatakikana hivyo hivyo kwa mwanamke. Na wala mwanamke halazimiki kufumua nywele. Wala mwanamume ikiwa ni nywele halazimiki kwamba lazima kuingiza nywele kuingiza vidole vyake katika nywele hizo. Hakuna ulazima wa kufanya hivyo katika kupaka kichwa, Hili ndilo ambalo tunakujibu Ummu al-Islam kutoka kule Zanzibar. Anauliza vile vile kuhusiana na sijda sawi, anasema kwamba amekuwa akitatizika kwa sababu anasikia kwamba mara ikiwa kwamba ndani yake kulikuwa ni kukosea kwa kupungua, ulete sijda sawi kabla ya kutoa salamu, na anasikia mara nyingine sio ikiwa kwamba ni kwa ziada ulete baada ya salamu na vitu vya namna kama hivyo. Ataka kujua kwamba usahihi ni upi katika hilo. Tunajibu kwa kusema kwamba na mwanazuoni wameelezea ubora wa sijda sawi. Wako ambao wanaona sijda sawi muda wote, wakati wote mtu anapokosea, sawa ni kwa kupunguza au kwa kusahau au kwa kuzidisha, na hata ikiwa kwamba alipata shaka basi atasujudu kabla ya kutoa salamu. Na kauli nyingine ni wako baadhi wanazuoni wanaona kwamba atasujudu baada ya kutoa salamu, na kuna baadhi wanazuoni wanaona kwamba kwa kupungua utaleta kabla ya salamu na kwa ziada utaleta baada ya salamu. Haya ni baadhi ya kauli za wanazuoni, lakini tunasema kwamba usahihi, tunasema kwamba kauli ya sahihi ni kwamba vyovyote utakavyoamua katika aina hizo tatu zilizozungumzwa, lolote utakaloamua kulifanya, sala yako itakuwa ni sahihi. Iwapo kwamba utasujudu sijida zote kabla ya salamu, sala yako ni sahihi. Na iwapo kwamba utasujudu baada ya salamu, vile vile sala yako ni sahihi. Na iwapo kwamba baadhi ya wakati utasujudu kabla ya salamu na baadhi ya wakati utasujudu baada ya salamu, itabaki kwamba sala yako ni sahihi. Kwa hiyo tusipate tabu sana, tusipate tabu sana. Anachorajihisha mwanachuoni mmoja kwamba hili ni bora zaidi, basi ni mujarrad wa kurajihisha kwa upande wake, lakini asije akafika mahala akaona kwamba wenzake waliofanya kinyume chake ni makosa. Hapana, haya ni masuala ambayo kwamba yamewachwa na wanazuoni wafanye jitihada ili kujipatia fadhila za kuwatofautisha wanawazuoni na wasiokuwa wanawazuoni kutokana na upeo wao wa ufahamu wa nususi za kisheria. Kwa hiyo lolote lile Umu Islam utakalolifanya inshallah katika hayo kuileta sijatu sawi, sala yako itakuwa ni sahihi. Ukhti Wahida kutoka Bagamoyo anaulizia hukumu ya mtu kupamba kumbi ni ipi? Je, ni halali au ni haramu? Kwamba hiyo ndio kazi yake. Tunajibu kwa kusema kwamba kupamba kumbi, kama kupamba kumbi hii ni shughuli ambayo kwamba hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba hukumu yake ni ipi, isipokuwa tunasema kwamba huo ukumbi namna ni ukumbi gani unavyoupamba na namna unavyoupamba. Iwapo kwamba utakuwa ukumbi unaupamba kwa ajili ya watu wafanye mambo yanayokubalika kisheria, basi itakuwa shughuli hiyo ni halali.
Shughuli hiyo ni halali. Na iwapo kwamba utaupamba ili watu wamwasi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shughuli hiyo itakuwa ni haramu. Kwa hiyo kilichopo ukhti Wahida ni uangalie kama unafanya shughuli hiyo, uhakikishe kwamba unapopamba unapamba kumbi ambazo watu ndani yake wanafanya jambo ambalo ima ni la wajibu au linapendezesha au ni jambo ambalo ni mubaha, na usije ukapamba katika ukumbi ambao watu ndani yake wanataka kufanya mambo ya haramu. Kwa hiyo hichi ndicho cha kuzingatia. Zingatia hilo kwamba unapokwenda kupamba unakwenda kupamba wapi? Ikiwa unakwenda kupamba ukumbi, lakini wanaokuja kufanya, wanachokuja kufanya ndani ya ukumbi ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, wanakuja kumwimbia, kuimba kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto au ana watoto au ana hivi au na hivi, ana baba, kuna Mungu baba, kuna Mungu shangazi, kuna Mungu mjomba. Huyu ni ushirikina, ni maneno ya kufuru haya. Ukumbi wa namna hiyo haupaswi kuupamba, haupaswi kuupamba. Lakini wapo kwamba watu nakuja kunaenda kupamba sehemu, watu pengine wana mkutano wao ambao mkutano huo wataufanya, na mkutano huo ni katika jambo ambalo kwamba ni la kisheria na kubalika kisheria, basi hakuna tatizo kupamba ukumbi huo madamu utakachokipamba vile vile ni kitu cha halali. Kwa ufupi tuseme hivyo kwamba kupamba mwenyewe hakutokuwa na hukumu. Hukumu ya kupamba sehemu itaambatana na kile kinachotaka kufanyika katika eneo ambalo unalotaka kulipamba. Lakini nauliza vile vile mtu ambaye anafanya kazi ya library na kwa kiasi kubwa ndani yake kuna movie na kuna muziki, je, shughuli hiyo ni halali? Library tunavyojua kuna mambo mengi yanakuwepo, masuala ya vitabu na vitu vya namna kama hivyo. Pengine watu wanakuwa ndani yake wanauza vifaa vya mashuleni, pengine wanafanya vitu vya namna kama hiyo. Hivi vyote ambavyo kwamba vitakuwa vinafanyika hivi vya mauzo, ikiwa vitu ambavyo vinauzwa ni halali, itabakia kwamba shughuli hiyo ni halali. Ama kuhusiana na move, inategemea move hiyo inayofanyika kwamba je, ndani ya move hiyo ambayo kwamba inatolewa na library hii, je, move hiyo ni katika move ambazo zinakubalika kisheria? Ikiwa ni katika move ambazo zinakubalika kisheria, basi nalo litakuwa ni jambo ambalo halina tatizo na kukubalika. Ama ikiwa kwamba move hiyo haikubaliki kisheria, basi hiyo kazi ya namna kama hiyo haikubaliki. Kwa hiyo toeni move hiyo iwapo kwamba move mnazoziendesha hazikubaliki kisheria. Hazikubaliki kisheria, ima maudhui yake ni chafu, maudhui yake ni chafu, ima maudhui yake ni maudhui ambayo inawasukuma watu katika machafu, ima maudhui movie hiyo pengine inani yake ina watu kutembea uchi, una watu kutoa matusi, ina watu kuzungumza mambo mabaya. Kwa hiyo movie za namna kama hiyo. Ama ikiwa movie imeandaliwa kwa namna ambayo kwamba inakubalika kisheria, basi hakuna tatizo kuwepo hilo. Ama masuala ya muziki, hili ni muhimu kwamba mtu katika library yake, katika maeneo yake ajiepushe kuweka masuala ya muziki ndani yake. Ali Khatibu kutoka Micheweni Pemba, huyu anauliza kwamba iwapo kwamba mtu ni dereva akawa anaendesha gari lakini akawa pamoja na baba yake, ikatokea ajali, baba yake akafariki, huyu mtoto akabakia hai. Je, mtoto huyu atamrisi baba yake? Hii ni swala ambalo kwamba anauliza. Wanazuoni katika masuala ambayo kwamba wanayachukulia tahadhari sana ni masuala ya mtu kusababisha kifo cha mzazi wake, kusababisha kifo cha mrithi wake, kifo cha anayemrithi, kifo cha anayemrithi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu aliyeua harithi, mtu aliyeua harithi, mtu aliyeua harithi. Sasa mara nyingi sana baadhi wanazuoni wako ambao wanaliangalia kwa tahadhari sana swala hili, kwa tahadhari sana. Isipokuwa tuseme kwamba kwa ufupi kabisa, linapotokezea swala kama hili, kauli ambayo tunayoichagua ni kusema kwamba likitokezea swala kama hilo na mtoto ikionekana kwamba ajali hii kuna kila aina ya kuonesha kwamba mtoto huyu alikuwa mbali kabisa na kusudio la kumua mzazi wake, Basi mtoto huyo tunasema kwamba atarithi. Mtoto huyo atarithi iwapo kwamba itaonekana kwamba kuna kila dalili za kwamba mtoto huyo hakuwa na chanzo sababu ya kufariki kwa mzazi wake. Kwa hiyo na hili watakaloliangalia kwa kina ni makadhi. Makadhi wataangalia ili waone kwamba je, hakuna mulabasati wowote unaoashiria mtoto huyo kutaka kumuua mzazi wake. Ikiwa imekosekana hilo, insha Allah tunasema kwamba kauli ya kwamba naye arithi maadamu hakuwa ni sababu na kusudio la kumuua halikupatikana kwake, hii itakuwa ni kauli ambayo ya kuifanyia kazi. Wallahu alam. Naambiwa kwamba muda wetu umemalizika, na kwa hali hiyo tutabakiwa na masuala ya watu watatu hivi, insha Allah tutakuja kuyajibu katika kipindi chetu cha siku ya Jumapili panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka tutakapokutana tena wakati mwingine kwenye kipindi kama hichi, ni ndugu yako Ibrahim Ghulam na kuaga kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sana ujibiwe wasiwasi wako